Waje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi pamoja na Kajala Masanja. Penzi lao bwana linazidi kuiva kweli kweli, penzi lao linazidi kunoga kweli kweli, na kama ambavyo Stars Juma na Musoma anasema kwamba bwana, penzi ambalo kwa sasa hivi linawika mjini ni penzi la Harmonize pamoja na Kajala Masanja, la Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Hao ni wanapoteza tu muda na Zuchu anachezewa tu pasipo yeye kujitambua, kwa sababu Ustaz Juma na Musoma anakuambia kwamba Zazi Boss Lady bwana, hivi karibuni atarudi ndani ya mjengo. Kwa hiyo Zuchu sijui atakuwa na hali gani, na Zazi Boss Lady anafanya makusudi kabisa ili kumharibu Zuchu kisaikolojia. Yalikuwa ni maneno ya Ustaz Juma na Musoma. Nadhani kwa wale ambao hawajasikiliza basi nitawawekea baadaye mtasikiliza. Tuko hapa na Kajala Masanja pamoja na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Hapa naona bwana penzi lao linazidi kuiva kila siku na haliishi vituko. Wanakwambia kwamba wataalamu wa mambo katika mapenzi bwana, msiwe serious wakati wote. Kuna muda wa masihara, matani hapa na pale, kucheza, kucheka. Hivyo ndivyo mapenzi yanavyotakiwa. Mapenzi bwana, upendo, kupendana, si muda wote mnakuwa tu mambo ya kujenga manyumba, mnyie mnapanga tu kununua magari, mnapanga kununua ndege, biashara, sijui nini. Hapana, kuna muda mwingine ambapo mnabidi mfurahie, mfanye vituko vituko, mtoke out, mwende kula bata na nini, yaani vitu vile simple simple vya kufurahisha maisha. Hiyo ndo kitu ambacho pia kwenye penzi hili la Kajala Masanja pamoja na Harmonize limesheheni. Limesheheni sana vituko vya hapa na pale, limesheheni vicheko, furaha, unaona bwana, tabasamu, huzuni kwa mbali sana. Huzuni ni kwa mbali sana na huenda ikawa haipo kabisa. So hapa kuna video ambayo Kajala Masanja akaweza kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram ambayo inamuonesha Harmonize Konde Boy Mjeshi akiwa anamfanyia vituko mbalimbali mpenzi wake Kajala Masanja. Kajala anacheka kweli kweli, anafurahi, maisha yanaendelea mbele. Tuangalie jamani hapo video ambayo Kajala Masanja akaweza kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story akiwa anafurahi kweli kweli, tuko ambavyo mpenzi wake, mchumba wake, mume wake mtarajiwa anamfanyia. Tuangalie hapo.
Wa kike. Mimi nataka wa kike. Geuka. Wa kike. Mimi nataka wa kike. Geuka.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, wambea bwana wakaja wakachukua hiyo video wakaja wakapost, alafu nakuja na huyu hapa akaja tu akasema kwamba ila hawa, alafu akaweka emoji za kucheka. Hao jamaa bwana hawaishiwi vituko. Kila siku ni vituko. Kwa sababu kwamba mimi ndo anachokijua kwa sasa. Anasema mziki umeshamshinda kabisa masikini. Kwamba Harmonize, watu wanasema kwamba toka amekuwa na Kajala Masanja bwana mziki umeenda kombo, mziki umemshinda. Sasa hivi haimbi tena, sasa hivi amekalia tu mapenzi, sasa hivi ametekwa na mapenzi. Unaona bwana. Lakini Harmonize mbona anatoa muziki, anaimba, anafanyaje? Sema watu ndo hivyo. Hawaishi kulalamika. Ukiwa single wanalalamika, ukiwa na mpenzi wanalalamika. Kwa hiyo ukifuata mawazo ya watu sometimes pia inaweza ikaleta shida. Kwa hiyo huyu hapa anasema kwamba sasa hivi kwa sasa ndicho anachokijua Harmonize, kwa sababu muziki ushamshinda. Mwingine akaja akasema kwamba unapata wapi nguvu ya kuongelea watu ambao hata hawajui? Huyu akaja akasema mwambie huyo sijui katoa wapi hiyo hako ka ujasiri. Watu wanasema kwamba unatoa wapi nguvu ya kuongelea watu ambao hawajui bwana? Unashindwa kufanya mambo yako brother, unashindwa kufanya maisha yako, unashindwa kutafuta hela kwa sababu ya familia yako, unaanza kuongelea watu ambao huwafahamu. Unaona bwana. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasema dawa za Bariadi ni hatari kweli kweli. Watu wanaomba sana namba za mganga wa Kajala Masanja waweze kupewa na wenyewe waweze kupata mabwana, wa kuwapa marenji, kuwapa mazawadi mbalimbali. So kama huyu hapa anasema kwamba dawa za Bariadi Shinyanga huko ni hatari kweli kweli, kwa sababu tunafahamu Kajala Masanja ni Msukuma, sijui Mnyamwezi au sio? Kwa hiyo mdada wa watu unavyosemekana ni kwamba ameenda zake huko Bariadi kwao ndani ndani kijijini, amepewa dawa ambazo zimemfanya Harmonize asahau kila kitu na aone mapenzi ndio kila kitu kwake.
Unaona bwana, lakini sio dawa, ni mapenzi tu ya dhati. Upendo inategemeana na kitu ambacho Kajala Masanja anampatia Harmonize ambacho wewe huwezi kukiona kwa macho. Unajua zile za ndani kabisa hizo. Ndio maana watu wengi wanasema kwamba inawezekana kuna kitu special ambacho Kajala Masanja anamuofa Harmonize. Ndio maana sasa Harmonize anashindwa kustahimili kuficha hisia zake kwa Kajala Masanja. Kwa hiyo ndo hivyo. Unapoona watu wanapendana sana, si tu mawazo yako yanaenda moja kwa moja kwenye madawa, hapana. Inawezekana sometime ni upendo wa dhati ambao hawa watu wanaoneshana. Unaweza wewe usiwe na mwanamke ambaye anakuonesha mapenzi ya dhati, au usiwe na mwanaume ambaye anakuonesha mapenzi ya dhati kama ambavyo ilivyo kwa wenzako, ukadhani kwamba wenzako wanatumia madawa, kumbe la hasha. Tafuta dawa kwako, unaweza ukaendelea kutafuta wa kwako pia ambaye unahisi kwamba utatamani, yani unatamani kuishi maisha kama hayo, so inabidi utafute mwenzako ambaye mnaweza mkaendana mkaishi vizuri kama ambavyo wanaishi wale ambao wewe unawapenda. Mwingine akaja akasema kwamba hajasahau ile ya washa taa jamani, kwamba Kajala Masanja bado hajasahau kuhusiana na issue nzima ya washa taa, au kashasahau, kwa sababu kwamba bangi za mchana jua kali ndo zinasababisha watu wawe hivi. Kwa sababu kwamba 1982 na 1994 unadhani kuna nini hapo? Da, watu wanaendelea sana, watu wanakimbilia sana kwenye swala zima la umri kwamba bwana Kajala Masanja ni mkubwa sana kwa Harmonize Konde Boy Mjeshi, kwamba Harmonize amezaliwa 1994 lakini Kajala Masanja 1982. So watu wanasema kwamba unadhani kuna nini hapo? Lakini Kajala Masanja bwana hana miaka 40, Kajala Masanja ana miaka 36. Alizaliwa 80 kama na 7 hivi. Kwa hiyo watu bwana wasema tu ndo hivyo. Kwa sababu kwamba anasema amejaa unafiki, hebu jichunguzeni nyinyi. Kwa sababu kwamba musically no kaferi tayari. Mwingine akaja akasema jamani jamani, kwa sababu kwamba Kajala Masanja anampelekesha sana Harmonize kama mtoto, kwa sababu kwamba mapenzi anamfanya anaenda kuwa zuzu sasa. Kwa sababu kwamba rest in peace Konde, yani amezama mazima, tunaumia ni mashabiki, toa ngoma bwana. Mwingine akaja akasema kwamba ila huyu Kajala Masanja ataja mgeuza makonde mboga. Kwa sababu kwamba kwani katafuta, anasema kwamba kwani kafuta tatu. Mwingine akaja akasema kwamba washamba tu hawa tumewachoka sasa. Kwa sababu kwamba kibendi tayari. Kwa sababu kwamba pipa na mfuniko. Mwingine akaja akasema kwamba wote hatuja balance. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.